Rais wa Marekani Donald Trump ameionya vikali Irani akitaka isimamishe mara moja kile alichokiita makundi yake ya washirika nchini Lebanon, akisema kwamba ikiwa hali ya machafuko itaendelea, Marekani itaishambulia tena Irani kwa nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyofanya katika kipindi kilichopita. Kauli hiyo imeongeza joto jipya katika mvutano wa Mashariki ya Kati na kuonyesha kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya Washington na Teherani yako katika hatari kubwa ya kuvunjika kutokana na mapigano yanayoendelea nchini Lebanon. Alitoa onyo hilo kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa Truth Social akisema Iran lazima iwazuie mara moja washirika wake nchini Lebanon wasiendelee kusababisha vurugu. Aliongeza kuwa iwapo Teherani haitafanya hivyo, Marekani itachukua hatua kali zaidi za kijeshi dhidi yake. Ujumbe huo unaonyesha wazi kwamba utawala wa Trump unaendelea kuihusisha Iran moja kwa moja na matukio yote ya usalama yanayoendelea nchini Lebanon, hasa mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israel na majibu ya kijeshi ya Israel ndani ya ardhi ya Lebanon. Kauli hiyo imekuja wakati nyeti sana kwa sababu ndani ya siku za hivi karibuni Trump mwenyewe alikuwa ameonekana kuikosoa Israel kwa namna ilivyokuwa ikiendesha mashambulizi yake nchini Lebanon. Katika matamshi yake ya awali alikuwa ameeleza kutoridhishwa na mashambulizi ya Israel ndani ya Beiruti na kusini mwa Lebanon, akisema baadhi ya hatua hizo zilikuwa za kupita kiasi na ziliweka hatarini juhudi za mazungumzo ya amani yaliyokuwa yanaendelea kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, katika kauli yake mpya, Trump amehamisha uzito wote wa lawama kwa Iran na kwa Hezbollah bila kuitaja Israel kama sehemu ya tatizo la sasa. Mabadiliko hayo ya sauti yanaonyesha ugumu wa hali iliyopo. Kwa upande mmoja, Washington inajaribu kulinda makubaliano yake ya hivi karibuni na Iran ambayo ililenga kupunguza mvutano wa kijeshi, kufungua njia ya mazungumzo mapana ya kisiasa na kuhakikisha usafiri wa mafuta katika mlango wa Hormuz unaendelea bila usumbufu. Kwa upande mwingine, mapigano ya Lebanon yanaendelea kutikisa msingi wa makubaliano hayo kwa sababu Tehran imekuwa ikisema kwamba hakuna utulivu wa kweli utakaopatikana ikiwa Israel itaendelea na operesheni zake za kijeshi nchini humo. Chanzo kikubwa cha mvutano huu ni tafsiri tofauti za makubaliano yaliyofikiwa kati ya Marekani na Iran. Kwa mtazamo wa Washington, ikiwa Hezbollah itaendelea kushambulia kutoka Lebanon, basi Iran lazima iwajibike kwa sababu kundi hilo linaonekana kuwa sehemu ya mtandao wa ushawishi wa Iran katika eneo hilo. Ndiyo maana kauli ya Trump imeelekezwa moja kwa moja kwa Iran, akitaka ithibitishe kwa vitendo kuwa ina uwezo wa kuwazuia washirika wake wa kikanda. Lakini kwa mtazamo wa Iran, tatizo si Hezbollah pekee, bali pia uwepo wa majeshi ya Israel kusini mwa Lebanon na mashambulizi ya anga ya Israel ambayo Teherani inasema yanakiuka msingi wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Iran imekuwa ikisema kwamba moja ya masharti ya msingi ya makubaliano hayo ni kusimamishwa kwa operesheni zote za kijeshi nchini Lebanon na kuondolewa kwa vitendo vinavyoweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Pia imekuwa ikiitaka Israel iondoke kusini mwa Lebanon kama sehemu ya utekelezaji wa makubaliano hayo. Hata hivyo, Trump katika kauli yake mpya hakutaja kabisa shinikizo hilo kwa Israel. Badala yake ameonyesha kuwa kwa sasa White House imeamua kuielekezea Teherani mzigo mkubwa wa kurejesha utulivu wa Lebanon. Hatua hiyo inafanya Lebanon kuwa uwanja mkuu wa mtihani wa makubaliano kati ya Marekani na Iran. Ikiwa Hezbollah itaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Israel kutoka ndani ya Lebanon, Marekani inaweza kutumia hilo kama ushahidi kwamba Iran haitekelezi roho ya makubaliano na haijadhibiti washirika wake. Hali hiyo inaweza kuipa Washington msingi wa kisiasa na kijeshi wa kusema kwamba Teherani imekiuka uelewano uliopo, hivyo kuhalalisha hatua mpya za kijeshi dhidi yake. Kwa upande mwingine, Iran inaweza kujibu kuwa haiwezi kubeba lawama zote kwa kile inachokiona Lebanon, wakati Israel nayo inaendelea na mashambulizi yake. Hapo ndipo mgongano mkubwa wa kisiasa na kidiplomasia unapojitokeza. Marekani inataka Iran iwazuie washirika wake kwanza, wakati Iran inataka Israel isimamishe operesheni zake, iondoke katika maeneo ya kusini mwa Lebanon.
Kila upande unaiona hatua ya mwenzake kama sharti la kwanza la utekelezaji wa mapigano, na hilo linafanya makubaliano yenyewe yaonekane dhaifu sana. Kauli ya Trump pia imeibua maswali mapya kuhusu uimara wa waraka wa maelewano uliosainiwa kati ya Marekani na Iran. Waraka huo ulitajwa kuwa unazitaka pande zote mbili kujizuia kutishiana au kutumia nguvu kila mmoja. Lakini ndani ya siku chache tu baada ya makubaliano hayo, Trump anaendelea kutoa matamshi ya kuitishia Iran hadharani, akisema Marekani iko tayari kuipiga tena na kwa nguvu zaidi. Kwa mantiki yote, Iran inaweza kutafsiri matamshi hayo kama ukiukwaji wa roho ya makubaliano, hata kama Washington itaeleza kuwa hayo ni maonyo ya kujilinda na kulinda usalama wa washirika wake. Ndani ya siasa za Marekani, kauli hii ya Trump pia inaonekana kuwa sehemu ya mkakati wa kuonyesha kuwa bado ana msimamo mkali dhidi ya Iran licha ya kuingia kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Baada ya kukosolewa kwa kutangaza mapema mno kwamba makubaliano ya Iran yamefikiwa bila kueleza wazi vipengele vyake, Trump sasa anaonekana kutaka kuonyesha kuwa diplomasia yake haiendi sambamba na kulegeza msimamo wake wa kijeshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.